Hello. Hi.
Wadau na wadakuzi, you won't believe what the new baby mama of Oga Obinna, Mama Ellanny, anayefahamika vyema kabisa pale kwenye kurasa zake za social media kama Tali 254, kile ambacho amekifanya na kuongea for the first time, na hii ni baada ya Oga Obinna kwenda mbele na kuintroduce huyu mtoto wake wa tano, ambapo aliweza kushare a couple of videos pale.
Haya, chum basi. Chum. Kuja huku. Huku mami. Huku. Hi. Hi.
Siwezi zalia baboon. Nani ni baboon? Obinna is not a baboon. Obinna is a handsome man. Take it to the bank and keep it there. Hata wewe angesmile na wewe ungepita na yeye. Wacha uwivu.
Wadau na wadakuzi, of late wa Kenya wako natarajia kwamba Oga Obinna anaweza pata mtoto mwingine, yani biological, kwa sababu amekuwa akiadopt watoto kama Rosie, Dr. Stephanie, Chantel na wengineo pale. Na hii story ya yeye kuwa mzazi imewashangaza wengi, na hii ni baada ya yeye kuweza kudisclose pale kwenye CS show ya Carol Sonnie kwamba alimpata huyu mtoto ambapo alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Mama Ellanny, na surprisingly ni kwamba Mama Ellanny aliweza kutoa implant na akaweza kupata ujauzito wa kwake, na akaweza kudokeza kwamba aliweza kumuuliza ilikuwaje akapata hivyo, na Mama Ellanny aliweza kumwambia kwamba yes, alitoa implant lakini alikuwa ametake precautions, lakini precautions zika backfire na ikaweza kupelekea yeye kupata huyo mtoto. Na kitu ambacho kimewashangaza wengi ni kwamba baada ya Oga Obinna kuweza kuposta huyu mtoto kwenye ukurasa zake za social media na ku acknowledge ni mtoto wa kwake, na akasema kwamba hawezi fanya DNA kwa sababu kila kitu ni chake pale, characteristics and everything. Mama Ellanny ameenda mbele na kushare couples of comments and post pale kwenye ukurasa wake wa Instagram, na aliweza kushare video yenyewe ya mtoto wake Ella, ambapo alikuwa very joyful na akaambia watu hi.
Hi. Hello. Hi. Hi.
Wadau, na kuna nyingine ambayo aliweza kuishia pale ambayo ilikuwa na picha za huyo mtoto wa kwake, ambapo aliweza kudokeza huyu mtoto anaitwa Ellanny Thompson Magana aka The Fifth, na akaweza kusema kwamba she is the little celebrity pale. Na kabla tuweze kuangalia jinsi ambavyo aliweza kuongea kwa zaidi, wacha tuangalie some of the comments ambazo Wakenya waliweza kushare pale. Liz Mizano alisema, sasa mbona hukusema uko na ball, uliogopa nini baby girl? Tali 254 akaweza kumjibu na kusema hii story tutaongea siku ingine, there is always two sides of a story. Na Lucy Marachi alisema, you are so mature, Ella is so cute, avoid online dramas for the sake of your princess. Tali 254 akasema, I am not the one who made this public, mimi yalinikuta tu. Na Wamboi 109 ni huku kama ama ni hapa. Na Roho Kanga akasema katoto karembo kamenikwama kwenye memory, katoto ka fine. Agnes Motisi akasema katoto karembo. Na Tali 254 ambaye ni mama yake Ellanny akasema karembo sana. Galaxy Gado akasema I love her eyes, damn baby fever stop, I'm still minor. Galaxy naye akaweza kujibiwa pale, may baby fever keep attacking you, amen.
Na ukiangalia vyema kabisa, baada ya Oga Obinna kuweza kushare huyu mtoto amekuwa na impact kubwa katika mamake Tali 254, ambapo alienda mbele na kudokeza kwamba baada ya yeye kuweza kushare huyu mtoto wa kwake amepata a million views in 3 days, na akaweza kuambia kwamba waweze kusupport biashara ya kwake. Akasema hivi, should we try to support small business ama ni mambo ya hela tu mnataka? Na pia aliweza kushare another post ambapo aliweza kudokeza kwamba amepata positive feedback ama positive comments kutoka kwa mafansa wake na kwa Wakenya kwa ujumla, baada ya kusikia kwamba yeye ndiye baby mama watano wa mtoto wa Oga Obinna Elani. Na hii story ya huyu mwanadada imeweza kuwashangaza wengi kwa sababu Oga Obinna aliweza kudokeza pale kwenye CS show na kusema kwamba hakuwa anajua, na wakati ambapo alikuwa akiplan the homecoming party ya demo wa Facebook, that was last year September 7th, ilikuwa to the same day ambapo huyu mtoto wake Elani alikuwa akizaliwa pale Eldoret, na Oga Obinna aliweza kushare na kuweza kuulizia the whereabouts ya huyu mtoto na kuulizia yuko wapi, ambapo aliambiwa na huyu mwanadada kwamba hivi sasa wako katika press ya mama yao ambapo wako pale, na akadokeza kwamba aliweza kumpa jina la Oga Obinna na ikaweza kupelekea Oga Obinna kuplan naye waweze kuonana, na hivyo ndivyo Oga Obinna aliweza kuonana na huyu mtoto wake na akapeana condition kwamba huyu mtoto wake inafaa kuwe anaonana naye Saturday and Sundays, ambapo huyu mwanadada aliweza kukubali na nikana kwamba ana issue yote kuco-parent na Oga Obinna. Wadau, what's your comments about history ya the new baby mama wa Oga Obinna kwenda mbele na kuweza kuwapa hongera mafans hasa wa Kenya ambao wameonyesha positive response kwa kuzaliwa kwa mtoto wa kwake, na wengi wameenda mbele na kuweza kumpa hongera.
So your kids are four. So unajua, so I'm like, ah, pana, my kids are not four. My kids are five. Five, yeah. How did it come? So nikamwambia how it came. No, like biological. They're not even seven. They're past over 10, my guy.
Biological.
Hapana, biological si ni five sasa. Alafu sasa nikamwambia pia nataka niongeze boys wawili.
But dad, unajua una hizo jeans.
So, eh?
Una uko na jeans za wasichana, una jeans za vijana. Adopt tu.
Hiyo. Haya, chum basi. Chum. Kuja huku. Huku mami. Huku. Hi. Hi. Say hello.